Today I'm in Eastleigh, and I want to send a message. I want to send a message very clearly from Eastleigh, the heartbeat of the Somali community. When a decision is made in Eastleigh, is that message goes across the whole country. We will support President William Ruto in unifying the people of Kenya, regardless of their tribe, regardless of where they come from, and regardless of their religion. Wewe William Ruto, rais wa Kenya, umesema Wakenya watakuwa sawa. Kuna wale wanasema Wakenya hawatakuwa sawa, Wakenya wengine wabaguliwe na wengine wapate serikali na maendeleo. Wewe umekataa hiyo. Mjaluo apate haki yake, Msomali apate haki yake, Muislamu apate haki yake, Mkristo apate haki yake. Takbir! Takbir! Waxaa isniin takbiirta waa ka baqdiin miya? Ani waxaa iga imaada the president. We are telling the president, you took an oath under Article 131 to protect the state, to protect the sovereignty, to protect peace and stability of the Republic of Kenya. You protect to unify the nation. Tunasema nyinyi wote tafadhali tushikane na rais na tuweke Kenya iwe moja. Tuko tayari kufanya hivyo? Nataka Kenya moja, Kenya moja, nchi moja. Asanteni sana, wacha nimpatie MCA wetu.